Mapenzi na kuwapenda Abubakar na Umar kama vile ambavyo wanawafundisha watoto wao sura miongoni mwa sura za Qur'an tukufu. Yaani jinsi ambavyo walivyokuwa wakipupia kuwafundisha watoto wao Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, vile vile pia walikuwa wakifanya pupa na wakipupia kuwafundisha watoto wao fadhila na kuwapenda masahaba kama hawa ambao wa kwanza kabisa ni Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Yote hayo kwa sababu gani? Manake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahimiza watu wawe ni wenye kuwafuata masahaba kama hao. Sahaba wa kwanza akiwa ni Abubakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hadithi ya Hudhaifa ibn al-Yaman, Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, iqtadu billadhaini min ba'di Abi Bakar wa Umar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwahimiza na akiwahusia na akiwaeleza masahaba kiujumla wawe ni wenye kuwafuata na wawe ni wenye kuwaiga masahaba watakaokuja baada yake, ambaye wa kwanza kabisa Mtume akisema ni Abi Bakar, kisha baada ya hapo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutambua fadhila za sahaba kama huyu na sifa zake nzuri, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwaambia masahaba kiujumla, bu'ithtu ilaykum faqultum kadhabtum wa qala Abu Bakr sadaqta, au waqala Abu Bakr sadaq wa wasani binafsihi wa malihi. Nilipotumwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia aje atulinganie au alinganie umma kiujumla, wengi katika watu walimwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam umesema uongo, lakini Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an alikuwa ni mwenye kumsadikisha Bwana Mtume Muhammad na kumkubali moja kwa moja pasina kigeugeu au pasina kigugumizi. Moja kwa moja alikuwa ni mwenye kumkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dawa yake, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna Ababakarin wasani binafsihi wa mali, ya kwamba Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala an alikuwa ni mwenye kumuunga Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mkono kwa mali yake na vile vile pia kwa nafsi yake. Na ndio maana siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa na sahaba anaitwa Amr bin al-As, ya Rasulullah, ayu nasi ahabbu ilaik? Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa na sahaba kama huyu ambaye ni Amr bin al-As, ewe Mtume wa Allah, ni mtu yupi ambaye unampenda sana, ni kipenzi chako cha karibu kulikoni watu wote? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa swala kama hilo akasema Aisha. Mtume alijibu akisema ni Aisha. Aisha ndo anampenda kuliko watu wote. Amr ibn al-As alimuuliza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam mara pili, mina rijali ya Rasulullah, namaanisha katika wanaume ni nani ambaye unampenda kuliko watu wote? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam moja kwa moja akasema Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an, nampenda kulikoni watu wote katika wanaume ni Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Na bila shaka tunatambua Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ni sahih anasema almar'u ma'a man ahabba, ya kwamba siku ya kiyama kila mmoja atakuwa na yule ambaye alompenda. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anampenda nani? Anampenda Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu katika wanaume. Sasa ukiangalia picha kama hii, ndugu mtazamaji, utakuta sahaba kama huyu alikuwa na fadhila na sifa kubwa sana, na sifa kama hiyo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitambua mpaka akabainisha kwamba yeye ndio kipenzi chake cha karibu. Hasa mtu kama huyu ambaye ana sifa na ana manzila na cheo kama hichi kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ukapata leo hii baadhi ya watu wanamchukia au baadhi ya watu wanamkufurisha, bila shaka itakuwa ni jambo la kustajabisha. Maanake ni mtu ambaye anayependwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kulikoni watu wote duniani. Kisha leo hii uje upate kuna baadhi ya watu wanamkufurisha au wanamchukia au wanamtusi, bila shaka itakuwa ni jambo la kushangaza na jambo la kustajabisha. Na aliyakuwa Mtume anasema almar'u ma'a man ahabba, mtu atakuwa na yule ambaye alompenda. Kwa sababu kama hizi na sifa kama hizi, utakuta Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alistahiki kuwa thani ya thnaini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi kulli shay. Manake Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, Qur'ani inamzungumzia ikisema annahu thani ya thnaini. Katika sura Tauba Allah subhanahu wa ta'ala akisema illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya thnaini idh huma fil ghar. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya aya kama hii anasema kama hamtomnusuru basi tambueni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kisha mnusuru. Idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain, pindi pale walipomtoa wale waliomkanusha Allah subhanahu wa ta'ala naye akiwa ni moja kati ya wale wawili. Idh huma fil ghar, walipokuwa kwenye pango. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, aliposema kumwambia sahiba wake usihuzunike, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala yu pamoja nasi. Kwa aya kama hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba Abubakar vile vile alikuwa ni thani ya thnaini, yani ni wawili kati, yani wa pili kati ya wawili. Kwa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alistahiki kuwa wa pili kati ya wawili katika kila kitu. Ukitizama vizuri na ukizingatia, innahu thani ya thnaini fil Islam, yeye alikuwa ni thani ya thnaini katika Uislamu. Watu walipolinganiwa dawa kuslimu baada ya Khadija radhiallahu ta'ala anha kuslimu, aloslimu wa pili ilikuwa ni nani? Ni Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo miongoni mwa sifa zake, kana thani ya thnaini fil islami, alikuwa ni wa pili kati ya wawili katika kufanya nini? Katika kuslimu na kuungana na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile pia kana thani ya thnaini fil hijra, katika hijra Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka, alipogura na kuhama kutoka Makka kuelekea Madina, wa pili aliokuwa pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nani? Ni Abi Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Fahuwa aidan thani ithnaini fil hijra, alikuwa ni wa pili kati ya wawili katika kugura na kuhama kwake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Wa huwa thani ithnaini fil ghari, na vile vile pia alikuwa ni wa pili kati ya wawili katika pango, walipokuwa wamejificha kwenye pango lile ambalo linajulikana, baada ya wale waliomkanusha Allah subhanahu wa ta'ala kuwatafuta na kutaka kuwamaliza na kuwadhuru, lakini Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja akawa ni mwenye kuwahifadhi Mtume sallallahu alaihi wasallam pamoja na sahaba kama huyo kwenye lile pango ambalo tunalijua katika historia. Kwa hiyo Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu pia vile vile alikuwa ni thani ya thnaini fil ghari, kwenye pango. Wa huwa thani ya thnaini fil imama, na vile vile pia alikuwa ni wa pili kati ya wawili katika masala mazima ya kuswalisha watu. Manake zama za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa hai, yeye ndo aliokuwa imam, ndo aliokuwa akiswalisha watu, na miongoni mwa watu waliobahatika kumswalisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuswalisha hali ya kuwa Mtume yuko hadhir ni Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alibahatika kuswalisha masiku kadhaa, siku tatu na zaidi, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai. Kwa hiyo Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu kana thani ithnaini fil imama, alikuwa ni wa pili kati ya wawili katika masala mazima pia ya kuswalisha watu sala. Vile vile pia kana thani ithnaini fil majlis, katika vikao Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akivikaa mara kwa mara, utakuta Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pamoja na Abubakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam ukiangalia vizuri, ukisoma historia yake, anasema kuntu ana wa Abi Bakar wa Umar, raaitu ana wa Abi Bakar wa Umar, dhahabtu ana wa Abi Bakar wa Umar, ashhadu ana wa Abi Bakar wa Umar. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika historia yake anapotaja, nilikuwa mimi na Abi Bakar na Umar, nilienda mimi na Abi Bakar na Umar, nilihudhuria mimi na Abi Bakar na Umar, nashuhudia mimi na Abi Bakar na Umar. Utakuta Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an anafanywa ni wa pili baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na vile vile Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an kana thani ithnaini fil khilafa, vile vile pia alikuwa ni wa pili kati ya wawili katika masala mazima ya kuongoza ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, bila shaka wa kwanza kabisa au wa pili kushika utawala na uongozi kama huo baada ya Bwana Mtume ni nani? Ni Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Kwa hiyo Abubakar Siddiq kana thani ithnaini fil khilafa, vile vile pia katika utawala na uongozaji wa watu, bila shaka Abubakar Siddiq alikuwa ndio mtu wa pili baada ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa huwa thani ithnaini fil qabr, na vile vile pia ukiangalia katika kaburi baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sehemu aliyozikwa, aliofuatia kuzikwa sehemu kama hile ni Abi Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Abubakar alikuwa ni shujaa kulikoni masahaba wote baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, kiasi ya kwamba ushujaa wake baadhi ya masahaba walishangaa. Manake kabla ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki na kuondoka duniani, watu walikuwa wakijua kwamba Umar ndio mtu ambaye ni mkali na ndio shujaa zaidi. Lakini baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuondoka duniani, bila shaka ushujaa uliodhihiri kwa Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an si ushujaa wa kawaida, kiasi ya kwamba Umar pia alirudi nyuma na akashangazwa na ushujaa wa Abi Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala an. Ushujaa wake ulidhihiri pindi pale watu waliporudi, walipoiacha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakartadi, wakarudi kwenye ukafiri.
Abuubakarb Siddiq radhiallahu ta'ala anhu hapo alidhihirisha ushujaa ambao si wa kawaida, kiasi ya kwamba wengi katika wenzake masahaba